Bi mkubwa. Anko. Anko kagongwa na gari kule.
Nini?
Anko kagongwa na gari kule. Anko! Anko!
Hivi we kaka, huna hata haya, huna hata aibu. Hivi unajisikiaje? Unaonaje raha kutembea na mke wa mtu? Naongea na wewe. Unaona raha gani kutembea na mke wa mtu? Wanawake wote hao hujawaona mpaka uje uchukue mke wa mtu. Eh? Hivi na wewe usiojiheshimu, usiojielewa. Wewe si umeolewa wewe? Tena kwa ndoa kubwa tumeicheza harusi mtaani.
Koma. Tena ishia hapo hapo. Si unanielewa? Mka mtu ndo nunulia shela au? Halafu naona unanifuatilizia sana. Siku zote unanitafuta unipati, ila leo umeingia kwenye 18 zangu. Nitakunyoosha. Haya mazito.
Umeona eh? Umeona namna ambavyo unanitafutia matatizo?
Matatizo yapi sasa na wewe? Kwanza kidole keki.
Yaani mambo ndio kwa siyataki sasa, hebu ona sasa.
Asa unamwogopa yule unamjua?
Mimi simjui, lakini akimfikishia mumeo taarifa unafikiri mimi nitakuwa salama?
Jamani, mimi na kithibitisho hapa cha mume. Hebu usisikilize maneno ya watu. Si umenielewa? Usisikilize maneno ya watu. Achana naye, yule anaweza kuwa amechanganyikiwa.
Sawa.
Usikose kunipigia simu.
Mimi nitakupigia wewe nenda.
Ah.
Bi mkubwa. Anko. Anko kagongwa na gari kule.
Nini?
Anko kagongwa na gari kule. Anko! Anko!
Kubali hujanikubali?
Ah, hapo nimekukubali sana hapo hivi.
45 hapa. Chewa so.
Chewa so.
Sio.
Sio.
Kuisha habari yake.
Piga Kiingereza chako kile kidogo.
Yeah. Just do it. I'm this sweet. Mambo ya French Association Generation Formation Congratulation Question. See for me.
Baby, mimi nataka tu nikwambie ukweli. Na enjoy sana kukaa na wewe kama hivi. Na kitu ambacho nataka nikwambie, nataka nihame kule nyumbani kwetu, nije tukae wote hapa, si utaenjoy?
Yaani hivi tu unavyoongea nishaanza kuenjoy tayari. Sasa kwa nini si enjoy malkia wangu?
Basi mimi nimefurahi kusikia hivyo kwa sababu angekuwa mtu mwingine na wanawake zake huko nje wengi, asingeniruhusu tukae wote.
Sasa mimi kwa nini sikuruhusu? Wewe ndo malkia wangu kipenzi. Sina mwingine. Yaani ili kasri hapa linakusubiri kwa hamu.
Okay, basi nitaenda kule nyumbani, nitachukua nguo zangu, nitakuja tukae wote hapa kwa sababu hata huko nyumbani kwenyewe mimi hata sikuelewi. Baba alichukua mkopo, kwa hiyo wanadaiwa. Na siku sio nyingi ile nyumba inaweza ikauzwa kwa sababu hamna hata mtu wa kulipa. Kwa hiyo nitakuja tukae wote hapa mpenzi wangu.
Utanipikia vinono, vishavu vitatoka.
Asante.
Sasa mjomba, katika kuchangisha kwetu hapa mjomba tumepata 300,000, laki ngapi? 450,000. Ndio patikana hapa 450,000.
Anko, watu wote wale.
Na mjomba, unaweza kusema watu wote, wengine chuma ulete mjomba. Unaweza ukajua kuna hela zinaingia, kumbe wengine wanakupa alafu wanachukua wao. Uchuma ulete upo mjomba. Kwa sababu tulipata 500,000, 50,000 tukanunua maji ya kunywa njiani. Shanaelewa? Na mikate miwili. Unakumbuka?
Anko, hii si milioni 5 hii.
Yaani mjomba, kwa kuwa tumetangaza mama yako kafa, tumepata hii 500,000. Mpaka 500,000, yeye 500,000 milioni 5. Mfano tukitangaza wewe umekufa.
Anko, mimi nife.
Anko, si una marafiki wengi wanacheza mpira? Kina Bale, kina Aziki. Sasa tukitangaza na wewe umekufa tutapata hela nyingi.
Yaani kakangu, kweli umediriki kuchukua picha yangu ukaweka X kwamba mimi nimekufa.
Dada. Hata download ndo aloti ya X. Sijui amesema hii picha ibomolewe. Sasa sisi tukasema sheria imeamua si tupinge kina nani.
Kaka, hata wewe. Kwa hiyo unatamani nife?
Dada, unajua mimi na Kibakuli hapa tumeanzisha sasa hivi mchezo. Kwa hapa ndo tulikuwa tunazozana nani tumpe jina la kwanza. Huyu Sharifa huyu tukimpa la kwanza Atatusumbua sana kwenye kulipa.
Kwa hiyo huyo jina wa kwanza ndo mimi, kwamba nimekufa.
Mama, hapa inabidi uchague kitu hicho kimoja. Tuwarudishie watu hela zao au tukapunguze deni la mkopo wa nyumba.
Kwa sababu hii haya yote tunafanya, you are chemist, harmonist your family. Uncle, your mother, and this your baby. For you, boy and girl. Ushaelewa, yote kwa ajili ya kusaidia hii familia. Na hapa sasa hivi tumepata 500,000.
Anko, hii milioni 5.
Tumepata milioni 5, lakini 20,000 tutatoa kwa ajili ya ushuru. Kwa hapo nabakiwa na milioni 4 na 80,000.
Anko, wewe TRA.
Anko, unajua mambo ya mapato haya. Sasa kwanza yule mjomba wangu mwingine kwa.
Yaani hata sielewi, maana nilikuwa ndani, huyu mtu ametoka tokea asubuhi. Yaani hata vyombo hajaosha. Sijajua kaelekea wapi. Sijui kwa kibwana chake kile, hata sielewi.
Anko, milioni 5 zingine hizo.
Kwa hiyo milioni 5 jumlisha milioni 5 unapata milioni 9.
Ih, wewe anko wewe 10.
Ushuru mjomba, ushuru, usijisaulishe. Haya mambo ya mapato lazima, la sivyo tutakaa sehemu mbaya.
Kwa ushuru unampa nani sasa?
Tutajua hapo hapo. Sasa dada, acha sisi twende, tutarudi, tunaenda kuongeza hapa hiyo milioni 5 tupate iwe 9. Na chengine isitoshe, kama wewe una marafiki zako wa karibu, mashoga au ndugu wako, BFF wako, yoyote ambaye unajua ana hela, andika meseji katika simu yako. Andika, mwenye simu hii nimekufa, naombeni michango 300,000 300,000 nikazikwe. Ushaelewa? Kuzika Chunya. Na mtu atakayetoa mchango, watu akirudi katika msiba wangu, ndio ataletewa dhahabu migodini. Sawa. Mungu wetu sote. Uncle, you are stand up and this time you are go, you are money 1 5 billion. You understand? Follow me. Ili daftari liweke vizuri. Kama kuna watu wengine watakuja labda wasotoa michango, utawapa picha na majina hapa wataandika, tutajua tunafanyaje. Sawa? Shika.
Mama chukua.
Jomba, twende nazo kitambaa cheupe hizi hapa. Wewe na nguo wenyewe ndio mmekopa, mmetumwa mkope. I am your teacher.
I am your parent.
Follow me.